Wakati tukifanya shughuli hizi za uratibu wa huduma ya msaada wa kisheria, tukapata taarifa kwa watu wenye nia njema, taarifa fiche ambazo ni za mtoto amemaliza kidato cha 4 lakini amefaulu kwenda Urambo mkoani Tabora na anatakiwa kuendelea na kidato cha 5. Kwa hiyo wazazi wamechukua mahali na kwamba mahali hiyo imesababisha ndoto za msichana huyo ashindwe kuendelea na masomo. Pia hata yeye mwenyewe alikuwa na malalamishi, lakini hakuwa na namna kwa sababu wazazi walikuwa wanahitaji mahali na ndio chanzo cha kumkatisha masomo. Kwa hiyo tulifanya mtego wetu kwa njia za chini chini, hatimaye tumefika eneo la tukio na tumeweza kukuta kweli tukio la harusi linaendelea na tumeweza kuwatia mikononi mwa polisi ili shughuli za kisheria ziendelee. Kimsingi kwanza tuliangalia sisi sheria ya elimu ambayo inataka mandatory mtu amalize anakidahiliwa kidato cha 5 amalize kidato cha 6. Hiyo ndio tuliyoiangalia kwenye sheria ya elimu kwamba inamtaka mtoto anapomaliza kidato cha 4 na akachaguliwa kuingia kidato cha 5 tayari ameshakwisha kudahiriwa, basi anapaswa kumaliza kidato cha 6 ndipo awe huru. Sheria ya elimu inamtaka mtu yoyote asikatishe mtu aliyedahiriwa kwenye elimu ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza kwenda kidato cha 4 na ama kutoka kidato cha 5 kwenda kidato cha 6. Kwa hiyo tulizingatia sheria ya elimu na utashi wa sheria yenyewe, na ndio hasa iliyotuongoza.
Nimekuja hapa nimeona niongee na ninyi. Tendo hili lililofanyika hapa kuanzia wiki hii na leo si alikubaliki katika jamii. Ninatoa wito kwenu wazazi, tuwaache watoto wasome shule. Wakimaliza shule wataolewa, watakuwa wameshafikia umri ambao wanajua kuchagua baya na zuri. Niwaombe wazazi wenzangu, tuwaache watoto wasome. Na taarifa zingine tumezifuatilia shuleni kwa Lecho, alikuwa anaambiwa asome, ajibu majibu vibaya vibaya ili asifaulu. Tumwache akasome, anaweza kuwa mwanasheria mzuri sana huyu. Wazazi tushirikiane na serikali kutunza haki ya mtoto wa kike na haki ya mtoto wa kiume, watu wafikie ndoto zao. Tulipopata taarifa hiyo, tukaamua kuja kuchukua hatua na kumkomboa mtoto huyo. Baba mzazi wa huyu binti, baba mzazi ambaye aliruhusu hili swala mtoto wake kuolewa katika umri wa kwenda shule, na mama yake mzazi, kesho walipoti kituo cha polisi wakatoe maelezo kwa nini waliamua kumkatisha mtoto huyu haki yake ya kwenda shule.
Naomba kila mtu akisikia taarifa hizi za kuozeshwa mtoto ambaye ni mwanafunzi, toa taarifa ya kata, toa taarifa ya mkuu wa mkoa, toa taarifa ya mkuu wa wilaya.